Hello and welcome, na leo tutakuwa na gossip exclusive umbea kutoka mtandaoni, na nitaanza na Zari the Boss Lady ambaye yeye anasemekana kwamba anakaribia kufunga ndoa na kijana ambaye wengi wanahisi kwamba umri wake ni sawa na mtoto wa kwanza wa Zari. But guess what, the Boss Lady says hajali na they will get married na mshikaji huyo. Partner Kenny, tell me what's going on about Rema.
Actually, honestly speaking, Jacqueline, kuhusu Rema, ameacha maswali mengi kwenye vichwa vya watu saying that he is virgin katika age yake na ni msanii mkubwa, he is handsome na bado ni yupo katika umri mdogo. Na hapa katikati tunaona ametengeneza headlines kuhusu mahusiano yake yeye na Tems, amekuwa akimsifia.
Yes, and that was on my mind. So don't you think hapa kuna something anakipika or something?
Hatujui labda ni katika njia ya kutengeneza promotion ya project kati yake na Tems au project yake mwenyewe, anataka atoe album au EP, we never know. Lakini ametengeneza headlines kubwa sana.
Ujue, and the funniest part ni kwamba hataki mtu atengue hiyo girl. It's such a funny guy. Alright, so another trending issue ni kuhusu nchi ya China ambayo imefanikiwa kutengeneza mtambo ambao utagundua wanaume ambao wametoka kutazama video za ngono. Na madai yao ni kuwa mtu ambaye hajatazama atakuwa na majibu tofauti na yule mtu ambaye ametoka kutazama.
Sayansi tunaongelea mihemko ya kihisia.
Another trending issue ni kuhusu Juma Jux ambaye aliulizwa kati ya Jacqueline Wolper na Jacqueline Cliff yupi hatokaa amsahau. Basi mzee baba na kusema kwamba hatokaa amsahau Jacqueline Wolper kati ya maex wake hao. So partner, what's popping to your side?
Msanii kutokea Marekani R. Kelly anazidi kushikilia charts za dunia. Siku chache zilizopita Speed of Light ulikujuza alipokea kifungo cha miaka 30 jela wiki iliyopita. Sasa unaambiwa siku chache tu baada ya yeye kupokea kifungo hicho, wakili wake kaifungulia mashtaka jela kwa kumpatia R. Kelly chumba ambacho hakina kitanda kizuri wala choo, hivyo basi wanahitaji fidia. Lakini sambamba na hilo, R. Kelly haruhusiwi kuinteract na watu ambao wapo chini ya miaka 18, otherwise else wawe ni wanafamilia wake tu. R. Kelly anaishi maisha magumu sana.
Sure. Yani the life ni mbaya sana. Anyways, I heard pia kwamba anatafutiwa madaktari wa kisaikolojia waende kumtibu, and also ulinzi wake huko gerezani ni mkali ili asijiue, at least aonje kikombe. Life ban. Okay. We are going to sum up with Mbosso ambaye amesema kwamba inawezekana akifikia miaka 30 asiweze kuzaa tena kutokana na ugonjwa wake wa moyo ambapo mishipa yake imeziba kutokana na mafuta, na huu ugonjwa ako nao tokea alivyokuwa mdogo. Anyways, he's seeking medicine na soon anaenda out of the country kwa sababu matibabu yake yanachukua muda mrefu, hivyo basi inabidi aplan vitu then atasepa. So this marks the end of the Gossip Hotline. Hii ni Speed of Light Media. Follow us kupitia our Instagram page and our YouTube channel at Speed of Light Media.